Kama mamtoni mwanangu.
Sikilizeni niwaambieni, ule mti ule lazima niondoke nao.
Mti utaondoka na vipi? Utaubeba ule? Mti mkubwa au uchukue nini mzizi au mbegu zake. Lakini sio leo. Bae. Mwanangu kupata tumbo la ghafla au kichwa, huu mtu nadhani utatusaidia.
Unajidanganya.
Sio najidanganya. Sasa mimi nishaambiwa sana wazee wangu, yaani mti huu ni dawa kwa vijana kama sisi. Eh?
Kwangaya.
Hey.
Nishaona mti wa dawa huku.
Hata mimi nimeupata lakini mti wa tumbo na malaria.
Vipi?
Unanuka kama mavi mavi. Shua vile.
Iwe ni kumbukumbu kwa mimi dada yako. Una kana dogo zako vizuri Kibi. Hii pete ina maana kubwa sana. Nipewa na marehemu mama. Itunze. Sawa.
Tupiteni hapa.
Pita pote njia hamna.
Tupiteni hapa.
Jaki, tutapitaje hapa na kati njia mbadala ya kupita huku?
Nimesema tupiteni hapa.
Uweze kutupitisha huku.
Tupiteni.
Amesema anoje twendeni.
Vivian, unajua katika kijiji chetu sasa hivi kuni hakuna, hakuna, hakuna kabisa yani.
Sio kuni hakuna. Kila siku nilikuwa napigana kelele, mchague mtu alio kwa jamaa ndani kijiji chetu. Hangaeni sasa. Kuni hakuna, maji hakuna, barabara mbovu.
Oga. Maendeleo kijiji chetu halipo tunaona. Maendeleo kijiji chetu tunaleta sisi wenyewe na kijiji.
Ah, una lolote.
Basi jamani tusibishane maana mimi nimeshachoka. Bora tuondokeni nyumbani.
Oga. Oga. Wewe Oga.
Nini bwana?
Baby, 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 Baby.
baby.
Alikuwa analalamika kitu kinamuuma. Baby, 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 baby,
baby.
Alikuwa analalamika kitu kinamuuma. Baby, baby,
baby, baby.
Hakikisha anayeingia kwenye msitu huu asitoke. Atakuwa mtumishi wa humu ndani. Mmenisikia? Sikilizeni nawaambieni, mwende mkamtafute yule binti mpaka mnampata na mnamleta hapa. Mmenisikia? Haya, fanyeni haraka.
Tafuta nini ndani ya msitu hii?
Mwanaume wewe.
Kichwa. Upumbavu wenu unatuletea sasa. Sina kuuliza kisha dogo tafuta nini ndani ya msitu?
Wewe sikiliza kwanza, huyo alichokifuata huyo, ulichokifuata wewe ndio alichokifuata yeye huyu huyu. Wewe bwege nini wewe? Wewe unauliza maswala ya kufuata wewe na kuhusu huyo.
Jackson, huu sio wakati wa kulaumiana, huu wakati wa kazi.
Sasa unatuhekaeka tu hapa, tujui tunaelekea wapi, tunaenda wapi, unatupeleka sisi tumekuja kufanya kazi, tuonyeshe kazi tufanye kazi. Wewe usifuatilie huyo.
Sikiza hizo ngombe kitu umesikia? Huwezi kunipigia kitu umesikia?
Kicho, mpisheni ibilisi. Tumekuja kufanya kazi. Malumbano ya nini?
Hili tatizo hili. Hili tatizo.
Sikiliza, hayo matatizo yakimpata na najumika nao mimi, yakimkosa najumika nao mimi. Yeye anakuhusu? Alafu nishakuona jana unafuatilia fuatilia kishenzi, nishakuona unajua.
Sawa, nakaa kimya. Lakini utanikumbuka kichwa.
Wewe mwenyewe umkumbuke nani wewe? Wewe unapoitwa Lambo unajua Lambo kweli? Hebu kaa mbali huko bwana.
Acha utani bwana. Kumbe mpo makini. Sio mnakuja kulumbana lumbana hapa. Inabidi kila mmoja alete care. Mmekuja kufanya kazi. Hakuja kulumbana bwana, mnakuwa kama watoto.
Nakwambia kwa mara pili, nakwambia usinifuatilie tena, nakwambia umesikia? Shauri yako.
Unaenda wapi? Haya.
Kuna nini bwana tutisha?
Fai. Fai. Turudi nyuma.
Akufai.
Turudi nyuma.
Tutawapata wapi katika msitu hatari kama huu?
Itabidi tuhangaike.
Wahenga anasema hakuna kinachoshindikana chini ya jua, lakini kwa hili litashindikana.
Alitoshindikana.
Siku zote maji kimwagika hayazoleki. Tufanyeni kazi.
Hiko ndio kilichobaki. Kwa kilichotuleta ndio cha kupigania mpaka sasa.
Sasa nini?
Huu msitu haufai.
Tulia kwanza.
Haufai hata kidogo.
Tunda iko wapi?
Tunda sielewi alipoelekea.
Sasa mbona unatutisha?
Sio kama unatisha, msitu unatisha. Hana ufai hata kidogo, hauingiliki.
Sisi tumekuja kumtafuta Tunda.
Tunda sielewi alipoelekea, mimi ndo namtafuta.
Tutafanya nini?
Nashindwa hata kufanya.
Tutafuteni wakina kichwa.
Tuondokeni.
Turudi ulipomwacha Tunda.
Twende mwacha kule.
Wewe kidume jiamini, turudi ulipomwacha Tunda kwa ngaya.
Twende.
Wapi sasa?
Beta sasa kuniuliza mimi Beta. Inabidi tufanye tutafute. Hapa sio njia ya kutoka wapi dunia.
Tutafute basi.
Tutafuta wapi? Tutaonea wapi?
Nimeshachoka mwenzako.
Sio kata kuchoka watu. Beta tuondoke huku sio kuzuri. Msitu mbaya Beta huu.
Najuta kwa nini nilikubali kuja huku. Jaki, naomba mimi niwaache nikatafute maji.
Utapata maji wapi?
Jaki, naenda kutafuta maji maana nina kiu.
Tufanye taratibu wa kuondoka bwana.
Jaki, sitaweza kuvumilia kwa hichi kiu nilichokuwa nacho.
Okay. Nenda. Ngili. Angalia rafiki yangu usichelewe kurudi. Poa.
Ngili uko wapi Jaki?
Wapi? Wapi jamani?
Nikikukamata! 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 Lazima nife na wewe! Lazima nife na wewe!
Ngili wapi? Ngili wapi?
Nenda! Nenda! Nenda!
Pita njia yako na mimi pita njia yangu.
Mbona sikuelewi?
Toka kipindi kile Tausi nakwambia mimi nakupenda Tausi.
Basi wewe tumeanza kwa msuma baadaye tamalizana.
Peke yake.
Raymond. Nakubali.
Twende nyumbani Jojo. Nyumbani tutampata tena.
Tunda, pole sana kwa msukosuko. Nishapoa, yote mitihani ya Mungu.
Jackson, tutapoteza muda twenzetu basi. Hatuwezi kuondoka bila kutafuta wenzetu. Leo muda tujamuona. Kisha tujamuona. Na kata tujamuona.
Kuki ni msitu wa ajabu, hatuwezi kuwaona. Kaka Asi, kaka Kichwa upo wapi? Idi, wenzetu wote wamepotea. Tunda, kama si vizuri kuondoka si kuacha wenzetu.
Babu. Nani huku? Hatuna muda wa kupoteza. Twendeni. Matairi ya gari wapi bwana, miaka 47 hayo, twendeni.
Chini masiala siala.
Tutapita wapi?
Ona sasa. Tumetoka kwenye misitu. Tumekuja kwenye milima. Hakika kifo kinatuita.
Kwa lama pia mimi sivyo.
Jackson, wewe huna akili. Haya, pandisha mlima.
Sasa maneno gani ya kuongea hayo?
Ndio, kwa ajili wewe umebeba zili.
Okay, hatuna muda wa kugombana. Twendeni. Tausi! Tausi!
Tutokaje humu? Tutatoka tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sababu ndo mpanga mweza kwa kila kitu. Toka tumeanza tunakula ngumu tu. Hatuli mbivu Jackson.
Nishasema nimechoka na siendi. Wenzetu wangapi wamepotea kwenye huu msitu? Ah!
Tangu nizaliwe sijawahi kuona maajabu kama haya.
Maajabu gani?
Ndio tushapoteza matumaini ya kutoka.
Hatukupoteza matumaini. Lazima tutoke. Tuondokeni.
Nimeshasema siondoki.
Tuondoke yani.
Siondoki, niacheni.
Kaka Oga, wewe ni mtoto wa kiume unalia. Je, mimi mtoto wa kike nitafanya nini?
Vivia, hivi kweli kifo cha bibi kinakuingia akilini?
Hata kama kifo kimepangwa na Mwenyezi Mungu.
Sawa, kimepangwa na Mungu. Na lile jitu lilitokea pale ni nini?
Sasa mimi nitalijulia wapi lile jitu?
Yeah, okay. Usijali sana.
Asante. Samahani anti, tulikuwa tunaomba maji ya kunywa.
Karibuni.
Sasa nani na wageni hapa?
Karibu.
Samanini wageni wangu. Ningependa kuwauliza mmetokea wapi? Tumetokea kwenye misitu na milima ya Kwembe.
Mbona mmeshtuka?
Milima na misitu ya Kwembe?
Mbona mmeshtuka?
Mmetoka wapi?
Kwenye misitu na milima.
Nyinyi ndio chanzo cha matatizo yote yanayotokea hapa kijijini. Milima na msitu wa Kwembe kwa nini?
Tulienda kutalii.
Jirani yangu, tunakotoka huko ndio wangu amefariki. Kisa ni hawa hapa. Hawa.
Sio sisi.
Na isitoshe hivi juzi tunatoka kumzika dada yetu Kipendwa baby kwa ajili ya hawa hawa.
Hatukwaya! Ondokeni!
Hakuna cha kufanya, turudi nyumbani.
Nishachoka mimi. Ah.
Kama Tunda kachoka na mimi nishachoka, turudi nyumbani.
Ya. Kwa hiyo
Hakuna cha kwa hiyo.
Kinga ya msitu. Naomba ngoze vizuri kina Tunda pamoja na Tausi. Nampe taarifa zangu kwamba Jackson kabaki jina. Naamini nitamfikisha Tunda nyumbani. Laki na ipete. Naomba umpelekee mchumba wangu. Mwambie Jackson kabaki jina tu. Nampenda sana. Na nahangaika kwa ajili yake. Kweli Tunda. Kwaheri Laki. Kwaheri Tausi. Jitokeze! Jitokeze! Sogea karibu na kwenda. Sema kama mimi mimi. Njoo.
Tunda!